Happy because of the Lord
Tufurahie sana kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya kiwango ambacho ametufikisha.
for the far he has us. And before I forget,
Lakini kabla sijasahau,
the baptism.
ubatizo
Those who have not been baptized by immersion, unatumbukizwa
kwa wale ambao hawajabatizwa kwa maji mengi. Wewe unatumbukizwa pia inside the immersion
until hatukuoni tena,
until we are not able to see you.
hujazikwa na maji.
You have not been buried in water.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Maana ukiokoka unakufa kwa dhambi.
Because when you get saved, you die in sin.
The Bible said that we are dead in Christ.
Biblia inasema tumekufa katika Kristo.
And then because we are died, we died with him.
Kwa sababu tunakufa na tulikufa ndani yake.
We are also buried with him.
Kwa hivyo pia tunazikwa na yeye pamoja na yeye.
And the way to bury you is through the baptism.
Na namna ya kukuzika ni kupitia ubatizo.
The book of Romans says, I think verse 6, chapter 6,
Kitabu cha Warumi sura ya 6 inasema, kwani hamjui ati wakati umebatizwa
that don't you know that the time you are baptized, that you are buried together with Christ, and then you resurrected with him.
kwamba mnazikwa pamoja na Kristo, alafu baadaye mnafufuka pamoja na yeye?
So when you are coming out of water,
Sababu wakati unazikwa katika maji,
you have been resurrected with Jesus.
unafufuka pamoja na Yesu.
So we want to baptize you on December 12th.
Kwa hivyo tunataka tukubatize Disemba 12, na itakuwa siku ya Jumapili.
It will be on Sunday. I'll advise you where we shall go.
Nami nitawajulisha mahali tutakapoenda,
All of us, we shall take you for a burial.
labda mahali tutakapopeleka ndio uzikwe.
Si mazishi inapelekako watu, tutakupeleka kama hujabatizwa, tuhakikishe umezikwa, halafu tuone ukifufuka.
Yeah. Yes. Amina.
Kwa hivyo tutaenda mazishi yako ya ubatizo. Praise the Lord.
Amen.
Wangapi hawajabatizwa na maji mengi?
How many are not baptized?
Wacha ile uliwekelewa hapa, hiyo sio ubatizo. Hebu nyosha mkono juu kama hujabatizwa na maji mengi kabisa. Nyosha, simama na miguu yako
Please stand. Stand wherever you are.
nione tutaenda mazishi ya wangapi.
Just stand, we see how many people's body we shall have to attend.
Oh my God, my God.
Hai, hawa ni wengi.
Hii mazishi itakuwa kubwa sana.
Hai, hii mazishi nayo inaonekana itakuwa kubwa.
Tarehe 12 tutazika wewe, nuksi na visirani zote
Tarehe 12, on 12 of December, we shall bury you. Nuksi zote, every kind of calamity.
tutaziacha kwa maji, utatoka mtu amebarikiwa.
We shall leave it in water. Then you will come out a blessed person.
Praise the Lord.
Yeah.
Some of you hata watabatizwa na Roho Mtakatifu
We will be baptized in the Holy Spirit inside the water.
ndani ya maji. Kama umefikisha miaka 12
If you are 12 years and above, we shall baptize you.
tutakubatiza kuendelea.
Yeah.
Wale hatubatizagi ni watoto.
The people who don't baptize are only children.
Watoto tunafanya dedication.
They have children, watoto tunawapata tu kwa kuweka wakfu.
You can have your seat.
Okay.
So tarehe 12 andika mahali.
So on 12 December, please write somewhere.
Nitakueleza utakuja na nini siku hiyo, na kama kuna mwingine labda hakuja angetaka kubatizwa akuje siku hiyo,
You will be informed how you will be coming. If there is someone else who has not come and will be coming,
nitawaambia utapata nini in Jesus name.
I shall be informing you kwa jina la Yesu.
God is blessing us.
Bwana anatubariki.
We are able to buy some screen.
Tumeweza kununua hizi vi mnaziona
Kwa nini hatuoni? Kwani tuliweka za nini?
zile television, why do you think we put them there?
Tuliweka tunaona hapa.
We put them there.
Tukiweka andiko zinakuja hapa.
Yeah, everything here you'll be able to see.
Nani wanaweka hizo Joshua?
Yeah.
Wafungue ile dirisha ninawaona. Sio wale pale. Huko juu mnafungia hiyo dirisha ninaona, ili naona hapa.
Yeah, here now you cannot be able to see
Tupigie watu wa media makofi mazuri.
Tupige watu wa media makofi tafadhali. Clap for them.
So on that day I think nitatafuta technician ataweka connect vizuri, kwa sababu kutakuwa na watu wengine.
Siku hiyo tukamtafuta fundi ndio aweke.
Kuna ingine iko hapa chini tumenunua tayari.
We shall have another one down here.
Tumebarikiwa. Tujipigie makofi, tumebarikiwa.
We are blessed people, clap for ourselves.
We also have a wonderful rock,
Pia kuna logo nzuri hapa.
na kuna ingine inakuja kubwa sana ambayo tutaweka pale kwa ukuta, na tutaamini by Sunday tutakuwa tumeweka.
Kuna ingine kubwa kushinda hii ambayo inakuja. Lakini nayo itawekwa kule kwenye ukuta.
I mean by Saturday tutakuwa tumeweka.
We believe by Saturday it should be in place.
On Thursday and Friday.
Alhamisi na Ijumaa.
Nataka tuweke maua maua huku,
I want us to put flowers all around here.
tuweke decoration ili unafikiria tunaweza panga vizuri, kukae sherehe.
Tuweke hiyo mapambo. Ndio hata ikionekana Mungu it looks like a ceremony.
Bwana asifiwe sana. Kukae nini? Sherehe. Na naamini Mungu atatubariki.
Believe God shall bless us.
Na ndani kamati inajiandaa kwa hiyo.
The committee is organizing.
Tunataka mabaruni, tunataka maua, tunataka vitu kama hizo, na Mungu atatubariki.
Yes, the committee is working. And God shall bless us.
Tena kuna watu nitachagua ambao watakuwa ushers.
And there are people that I shall appoint to become ushers.
We need some ushers, then I'll talk to them.
Wale ushers tutawaongelesha na mtajulishwa kazi mtakayofanya.
Niwaambie kazi yao. Sio kuitwa tu usher.
Sio kuitwa tu jina shemasi ama usher.
Sio, lakini nitakueleza kazi yako, what we expect of you on that day, even after that day.
Utaelezwa ile kazi utafanya siku hiyo na hata baada ya hiyo siku.
Bwana asifiwe sana. Sio kukaa chini wewe ni usher, mtu anakupita unaona anazunguka anazunguka, humwambii karibu ama akae chini.
Yes. Yeah, you must.
But I'll talk to you. Maybe I've not talked to you there before.
Utaongeleshwa na labda hujaongeleshwa, utaongeleshwa.
Labda sikuwa nimekuongelesha.
Kwa sababu huko umeongeleshwa, yes.
Naomba msamaha kwa hiyo, lakini nitakuongelesha leo.
I apologize for that. But something good will be told to you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This far the Lord has taken us,
Kiasi hiki, kiwango hiki Bwana ametufikisha,
and actually there is a presence of God here.
na bila shaka kuna uwepo wa Mungu mahali hapa.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And I know the Lord is faithful.
Na najua Bwana ni mwaminifu.
Now today I want to share with you
Siku hii ya leo nataka tushirikiane neno la Mungu.
the Word of God. Just a simple word, but very important word.
Neno tu rahisi lakini la maana sana.
Because it is this word that have joined us together with Christ.
Kwa sababu ni kupitia hili neno ndio linatuunganisha pamoja na Kristo.
Because the time that you got saved, you confessed with your mouth and you believed in your heart, and then you are saved.
Kwa sababu wakati ulipookoka wewe ulikiri kwa mdomo wako na ukaamini katika moyo wako nawe ukaokoka.
And by those words, you are still saved.
Kwa kupitia haya maneno wewe ukawa umeokoka.
By those words, your name is written in the book of life.
Kwa kupitia haya maneno jina lako likaandikwa katika kitabu cha uzima milele.
And by those words, you shall see God eye to eye.
Kupitia hayo maneno utamuona Mungu jicho kwa jicho.
And by those words, Jesus Christ will meet you in the air, and you shall hear the trumpet
Kwa kupitia hayo maneno Yesu Kristo yeye atakutana naye, utakutana naye kwenye hawa na utasikia tarumbeta kwa sababu ya hayo maneno, ama maneno ambayo ulikiri.
because of those words that you made. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And this word is called vow.
Na hilo neno ambalo tunasema nadhiri,
So today I want to speak about vow.
leo nataka kuongea juu ya nadhiri.
Vow.
Nadhiri, yaani kutoa nadhiri.
Yani having a vow. The time you got saved, you made a vow to the Lord.
Unasema utatoa nadhiri kwake Mwenyezi Mungu, naye Yesu natakufuata,
That Jesus, I will follow you. That Jesus, I will live for you all the days of my life.
naye Jesus na kuishi, Bwana Yesu nakuishia siku za maisha yangu yote.
During the marriage or in a wedding day, the couples normally make a vow one to another that until death make us part,
Wakati wa harusi, siku ya harusi, wawe ni harusi wanafanyaga nadhiri pamoja mpaka kifo kitutenganishe, tutaishi pamoja.
we shall live together. So I want to talk about this word vow.
Mimi nataka niongee kuhusu hili neno nadhiri.
And the meaning of this word vow, and I was reading to a certain dictionary
Na naposema katika hili neno nadhiri, na nikawa ninaangalia kwenye kamusi fulani,
by the dictionary of Merriam-Webster Dictionary, it was saying that a vow, that vow is a solemn promise
kamusi inaitwa Merriam-Webster, ilikuwa inasema nadhiri. Nadhiri ni kitu ambacho unatoa kwa moyo wako, yaani kitu ambacho umeamua, na kwa hakika
or assertion, and specifically one by which a person is bound to one act
neno ambalo unataka ukamilishe kwa kulinena katika kutoa huduma ama katika hali.
or a service or a condition. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And a vow is a serious promise, is a decision to do a particular thing.
Nalo hii nadhiri ni kitu ambacho ni ya maana. Hilo ni jambo umeamua kufanya jambo fulani, hilo ndio tunaita nadhiri.
This is what we call a vow. Is a serious promise, is a serious declaration and a decision
Ni kitu cha maana sana, ni kitu ambacho umemaanisha, nalo ni wazo ambalo umeamua kufanya jambo fulani
to do a particular thing, or that you either make, publicly
ambalo unafanya kwenye umati ama wewe mwenyewe binafsi,
or silently, that you fulfill in future.
kwamba wewe utatimiliza wakati wa ujao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is what we call a vow.
Hiyo ndio tunaita nadhiri.
Let us go to the book of the Bible.
Tuingie katika Biblia,
And we go to the book of Ecclesiastes, chapter number 5.
tuende katika kitabu cha Mhubiri, sura ni ile ya 5.
The book of Ecclesiastes, chapter number 5, verse 4 and verse 5.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as we read there,
Na tunapoangalia pale pale,
chapter 4. Can you assist my pastor with the Swahili Bible?
kuna mtu ambaye kuna Biblia ya Kiswahili? Kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili hapa? Or do we rely on what we have digitally?
Higher here. Verse 5, verse 4, the Bible says,
Challenging.
the book of Ecclesiastes is between Proverbs,
Iko katika ya Mithali,
the book of Proverbs,
kitabu ya Mithali katikati hapo
they are between Proverbs and Solomon.
na katikati ya Mhubiri na Solomoni na kitabu cha Solomoni.
After Solomon, you get Isaiah.
Kutoka Solomoni unaenda kitabu cha Solomoni unaenda kule Isaia.
Then you get Isaiah there. Solomon is the central of the middle of the Bible.
Hapo hapo. Ni kama iko katikati ya Biblia.
Is the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we there?
Tuko pale.
The other side is Proverbs, Ecclesiastes, Psalms there.
Hiyo hiyo.
Ukipata Psalms hapo mbele, utakuta Proverbs, and then you get Ecclesiastes there.
Utakuta Mhubiri na hapo utakuta sura ya 5 yule mstari wa 4.
Chapter 5, verse number 4. The Bible says,
Biblia inasema,
when thou vowest a vow
wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa.
unto God, defer not to pay it, for he hath no pleasure in full. Pay that which you have vowed. Verse 4. Verse 4.
Nasoma mstari wa 4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi na radhi na wapumbavu. Basi uondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Verse 5.
Sura ya 5 mstari.
Better is it that thou should not vow, than that thou should vow and not pay.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Suffer not thy mouth to cause thy flesh to sin, neither say thou before the angel that it was an error. Wherefore should God be angry at thy voice and destroy the work of your hand?
Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa.
For in the
Kwani Mungu akukasirikie sauti yako, asikasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
multitude of dreams and many words, there are also diverse vanity, but fear thou God.
Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
So today we are talking about vow.
Kwa hivyo leo tunaongea juu ya nadhiri, na nikasema nadhiri ni jambo ambalo ni maana sana.
And I said vow is a serious promise. It's a decision to do a particular thing.
Ni kitu ambacho umeamua kufanya jambo fulani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is a someone promise to God,
Hiyo ni kama umetoa ahadi kwa Mungu.
deliberately and freely performed,
Umetolea kabisa bila,
or to perform some good work.
ili ndio utende mambo ambayo ni mazuri.
Somebody say amen.
Mtu na aseme amen.
And we have read the book of Ecclesiastes, and the Bible says, when you vow a vow to God,
Tumesoma katika kitabu cha Mhubiri, Biblia inasema unapotoa nadhiri kwa Mungu,
I know some of you, even I personally, I have ever vowed a vow before God.
najua wakati kati yetu, hata mimi binafsi nishatoa nadhiri kwa Mungu.
And I have once told God, God, I promise you that if you do something for me, I will do this for you.
Na siku moja sasa nikamwambia Mungu, Mungu, nimekuahidi kwamba ukinitendea jambo hili, mimi nitakufanyia haya kwako.
This is a vow.
Na hii ni nadhiri.
And this vow we have learned, when you make them, there is a presence of angels of God.
Na hii nadhiri wakati unapoitoa ujue kuna ushahidi wa malaika na hata Mungu.
And that's what the Bible says, verse 6, suffer not thy mouth to cause thy flesh to sin,
Ndio Biblia inasema katika mstari wa 6 kwamba usitoe hii nadhiri ukijua kwamba
neither say thou before the angel.
hata kusema kutoa nadhiri mbele ya malaika.
So whenever you make a vow, whether you are alone in the house, whether
Kwa hivyo wakati unapotoa nadhiri, hata kama uko labda peke yako
Especially when people are in problem,
Wakati kama watu wako kwenye shida,
especially those who are looking for job.
na wakati kabla unatafuta kazi,
That if God, if you give me some work, if you do something me to do, God, I'll do this for you.
unaambia Mungu, ukinipa kazi, ukinifanyia jambo la kufanya, mimi nitakufanyia hii.
You have ever promised something before God?
Wewe ukafanya hii nadhiri mbele ya Mungu,
It is something that you say unto God.
ni kitu ambacho unasema mbele ya Mungu,
The commitment that you have spoken unto God.
kitu ambacho umejitolea kufanya mbele ya Mungu.
Have you ever made a vow before God?
Wewe umeshawahi nadhiri kwa Mungu?
So the Bible says when you vow a vow to God,
Kwa hivyo Biblia inasema unapotoa nadhiri kwa Mungu,
God is very serious in his part.
Mungu naye anachukua hii kwa maana sana upande wake,
The Bible says don't delay to perform it.
na kwa sababu yeye yuko tayari kuitimiza.
When you vow it before him, do not delay.
Ulipotoa nadhiri mbele yake, wewe usichelewe.
You are supposed to pay it.
Wewe unastahili uilipe ama uifanye.
As I know some of you, even those who are watching us, you might be in a certain problem and you made a vow.
Na najua wakati yetu wengi, hata wengi ambao wanatutazama, labda uko kwenye shida fulani na ukatoa nadhiri
If God, you give me that money,
na ukasema unataka labda ulikuwa unahitaji hizo pesa, mimi nitakuwa mwaminifu kulipa, mimi nitakuwa nitoa fungu langu.
I'll be faithful. I'll be paying my tithe faithfully when paying it, for he has no pressure in full.
Usichelewe unapokutoa, kwa sababu utapata hiyo ahadi kwa wingi, kwa ukamilifu.
Listen to this.
Hebu sikiza haya,
That if you don't fulfill your vow,
usipokamilisha hii nadhiri yako, Biblia inasema
the Bible is saying that God has no pressure.
Mungu anasema hafurahii ama hapendezwi.
Hebu soma na Kiswahili.
That is verse 4, 6, yeah?
Verse 4.
Yeah. Haya, tusome kwa Kiswahili sanifu. Yaani hiyo huja katika ubatili na
Verse 4.
4, 4, 4, 5, 5, 4.
Ecclesiastes chapter 5 verse 4.
Yeah, sorry. I was reading the wrong thing. 5:4 inasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe, hebu onyesha mwenzako kidole. Mwambie wewe.
wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Usiogope huyo mko naye. Hebu angalia mtu mwambie wewe. Endelea tusome.
wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe hebu mwonyeshe kidole, mwambie wewe ukiwekea Mungu, watu waonyeshane vidole, kwani mnaogopana? Kuna watu wamepatikana.
amen.
Mwambie wewe.
Wewe
Muulize kwani mliweka na huu. Mwambie wewe ukiwekea Mungu na onyesha tu na kidole. Mwambie wewe ukiwekea Mungu nadhiri.
usikawie kuiondoa.
Mwambie usikawie kuiondoa. Hallelujah. Kwa hivyo when the Bible says usikawie kuiondoa, ni kama kitu uliweka. Kingali kinakungoja. It is crying for you. That's what the Bible says that don't delay paying it.
Ehe.
Kalimani pastor.
Oh.
Ukalimani pia nasema.
Yeah, okay, tuendelee.
Inaonekana hata aliweka.
I was
Inaonekana pastor aliweka kitu. Vile amesubasuba. Hallelujah. When you make a vow,
wakati unapotoa nadhiri usichelewe kuiondoa.
don't delay to remove it.
Usiondoe, usikawie kuiondoa.
Hebu soma na Kiswahili vizuri.
Ndio hiyo nisema usikawie kuiondoa.
Usikawie kufanya namna gani?
Ama usichelewe.
Kwa hivyo kuna watu hapa hawajaondoa, ingali iko na unaweka mbele ya Mungu.
Kwa hivyo okay, there are people here.
The vow, the Bible says, don't delay to pay.
Usikawie kuiondoa nadhiri hiyo.
Kwa sababu gani?
Usikawie kuiondoa nadhiri kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
God has no pressure. Hiyo Kiswahili haisemi pressure.
Yeye hawi radhi na wapumbavu.
Pressure ni nini? Ni furaha, si ndio?
Ndio.
Ati Mungu hana furaha na wajinga na wapumbavu.
Amen.
Ambie neighbor, sio mimi. So when you make a vow before God and you don't remove it or don't pay,
Unapotoa nadhiri mbele ya Mungu and you don't ukose kuifanya, Biblia inasema wewe ni kama mpumbavu.
the Bible is saying that you are like a fool, and God has no pressure in fools.
Naye Mungu hana raha hata haoni furaha juu yako.
Kunyosha mkono, sema Mungu nisamehe.
God, Lord, samehe, forget.
Kule uliniona mjinga, kwa kutotimiza kile nilikiri.
Give me for not fulfilling what I
Na hii najua kuna kitu weka mkono chini. Na hapa najua kuna kitu uliweka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hukutimiza. Kila mtu, everybody.
Kila mtu.
So Bible saying when I talk about vow, God has no pressure.
Biblia inapoongea juu ya nadhiri, Mungu hafurahii na wala haoni.
And pressure in fools.
Na hiyo Biblia
Bible continues to say, pay what you vow.
inasema kwamba ulipe ama utimize ulivyosema utafanya.
Read in Swahili.
Tukasema usikawie kuiondoa kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Basi uiondoe. Hebu angalia mwenzako na mkodoe macho, mwambie kama uliweka iondoe. If you promise, pay. The Bible says, pay what you vow.
Ulipe yale maneno ambayo ulitoa nadhiri.
It is a payment that you have to pay.
Hiyo ni lazima, ni kama ni malipo. Na lazima utalipa.
And that vow, until you pay, it is better that you should not vow
Na hiyo nadhiri mpaka uilipe. Afadhali hata usingetoa hiyo nadhiri
than that you should vow and not pay.
kuliko kutoa nadhiri na ukose kufanya hivyo.
Read, read, read. Baba Imana, tusome hapo inasema namna gani?
Basi anasema yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri.
Endelea.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe.
Soma yako Baba Emmanuel.
When you vow upon God,
When you vow a vow before God, do not delay paying it.
do not delay paying it, for he has no pleasure in fools.
He has no pressure in fools.
Whatever you vow,
Whatever you vow, pay.
pay. It is better that you should not vow than that you should vow and not pay.
It is better that you should not vow than that you should vow and not pay. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are talking about vow.
Tunaongea juu ya nadhiri.
And the word of God is very clear that God is very serious with vow.
Neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba Bwana anaweka maanani sana kuhusu hii nadhiri.
Because any time in the Bible times,
Wakati wowote, hata katika wakati wa Biblia na watoto na wana wake,
with his children, if any person have ever made a vow,
kama kuna mmoja yote aliwahi kutoa nadhiri,
if there is something that touches God and something that see, I mean, God see you as you are serious,
kama kuna kitu ambacho huguza Mungu na ambacho kinafanya Mungu aone kweli unamaanisha,
it is anybody that go before God with a vow.
ni mtu yeyote ambaye anaenda mbele ya Mungu na nadhiri.
Whenever you go before God with a vow, that something must always happen.
Ukienda mbele ya Mungu na nadhiri, hiyo ni lazima kitu kitendeke.
But the problem is that we don't do our vow.
Lakini shida ni hii, lakini sisi hatutimizi nadhiri zetu, hatulipii nadhiri.
We don't pay our vow. I will come to that later.
Nitaongea juu ya hayo baadaye.
So the Bible says, let not your mouth lead you into sin.
Lakini usiruhusu nadhiri yako ikuelekeze kwenye dhambi.
And do not say before the messenger or before the angel that I made it with a mistake. Why should God be angry at your voice and destroy the works of your hand? Read in Swahili.
Oh, sasa tunaendelea
Read verse 5, verse 6.
wala yes. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Mstari wa 7.
Yes.
Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
Yeah, fikisha hapo. So the word of God is saying that not let not your mouth,
Usikubali kinywa chako,
our mouth, mdomo,
kinywa chako. Kinywa.
mdomo, sema mdomo, mdomo yako usiniongoze kutenda dhambi. Let not your mouth lead you into sin.
Usikubali kinywa chako ama mdomo yako.
Do not say, because people are quick to say something.
Usiseme kwa sababu watu wengi wako haraka sana kusema.
When people are in problem, they are very fast to promise God.
Watu wako kwenye shida husema haraka. Wanakuwa kwa haraka sana kusema.
When things happen, they forget what they have spoken
Vitu vikitendeka wao usahau haraka sana walisema nini.
and they continue with their life.
Nao wanaendelea na maisha yao.
But their vow is still there.
Lakini nadhiri yao bado inawagoga.
That's what the Bible says, that be Mjinga. Mungu hana raha na hata ukimuomba akiona wewe ni mjinga, yani hafurahi, atakuondokea.
He's never happy. Amen.
Ukiona mtu roho yako inachafuka, utamkaribia sana.
Never.
Ukiwa kama roho ya Mungu haifurahi na unataka kitu kutoka kwake, na sababu uko na vow, anaonaga wewe ni kama mjinga. Timiza kile umenena na kinywa chako mbele ya Mungu, utatimiza. What have you ever promised God?
Wewe umeahidi Mungu.
Do not say before the messenger or before the angel that God, it was a mistake. God forgive me. Don't say those words. Why should God be angry at your voice and destroy the works of your heart?
Amina.
So we are, Pastor Kalimani. So we are seeing God.
Hapa tunaona Mungu.
Pastor anabarikiwa mpaka nasahau. So we are seeing here God is saying that why should God be angry by the voice or by your mouth or your voice?
Tunaona Mungu akisema hapa, kwa nini Mungu akasirike? Kwa sababu ya sauti ama mdomo wako.
So we are saying God can be angry by your voice.
Tunasema Mungu anaweza kukasirikia sauti yako.
That voice that you uttered before him.
Hiyo sauti ambayo ulinena mbele yake.
That voice that you told God, God, if you do this for me, I'll do for you.
Ile sauti ulitoa ukasema Mungu ukifanya hivi nitakufanyia hivi.
Not because you have done anything else,
Si kwa sababu tumefanya kitu kingine kama, lakini kwa sababu yale maneno ulitoa kwa mdomo wako.
but what you spoke with your mouth. God, I'll be doing this for you.
Mungu nitafanya haya kwa sababu yako. Ama
God, I'll be doing it, and you are not doing it.
wewe unasema mimi nitafanya lakini haufanyi.
Praise the Lord. In other words, you are disobedient.
Kwa maneno mengine wewe ni mkaidi.
And the Bible is saying that why should God destroy the works of your heart?
Kubali ya Mungu aharibu kazi ya mikono yako.
So our works, or what we do sometimes, are destroyed
Kazi ya mikono yetu wakati mwingine huharibiwa
because sometimes we utter some words that are not, we are not able to fulfill them.
kwa sababu ya yale maneno tulionena ambao hatukuweza kuyatimiza.
And the works of your heart is destroyed.
Nayo kazi ya mikono yetu inaharibika.
That's why our things are not working.
Ndio sababu mambo yetu hayafanyi ama hayaendi.
That's why our business are not succeeding.
Ndio unaona biashara zetu haziwezi kunawiri.
That is why whatever we want to do, things are not working in the right way.
Ndio unaona tunapotaka kufanya jambo hayaendelei vile tunavyopenda.
That's why we are affected where we work.
Ndio unaona hata katika kazini mwetu tuna mambo yanatukumba.
That is why things are not working right.
Ndio unaona mambo hayaendi sambamba, hayaendi sambamba.
Sometimes it's not the devil.
Wakati mwingine sio shetani hata.
Look back in your life.
Wewe tazama macho, tupa macho nyuma uangalie.
What type of vow that you have ever made
Ukaangalia kama kuna nadhiri uliweka ulisema na hukuifanya, ambao haukutimiza.
and you never fulfill it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why should God be angry at your voice and destroy the works of your heart?
Kwa nini Mungu akasirikia hiyo sauti yako na aharibu kazi ya mikono yako?
Sometimes you try to rebuke the devil.
Na wakati mwingine sisi tunamlaumu huyo hata shetani.
Sometimes we see as if people are against us.
Wakati mwingine tunaona kama watu wanatuonea,
But sometimes it's the words of our mouth that has made our works not to be the way it's supposed to be.
lakini kumbe ni maneno ambayo tulinena misemeni ambayo imefanya mambo yetu yakawa magumu.
Somebody say amen.
Bwana mtu aseme amina.
In the book of James chapter 5 verse 12.
Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 12.
Somebody can read for us there.
Mtu anatusomea mahali pale.
We are sharing about our vow.
Sababu tunaongea juu ya nadhiri bado.
We have seen number one, that you make a vow that you don't fulfill it, that God sees you as a God has no pleasure in fool.
Tumeona kitu cha kwanza, tunapotoa nadhiri na ukose kuitimiza, Mungu hafurahii kabisa kwa sababu ya hilo jambo.
Amen. Don't be a fool.
Unakaa kama mtu mjinga ama mpumbavu.
Stop to be a fool.
Wewe unaitwa kama mjinga.
Fulfill your vow.
Basi kutupokuwa
What have you ever spoken and not performing?
ni neno gani ulisema ukakosa kutimiza?
So we have seen God has no pleasure in fool.
Tumeona Mungu hafurahii mambo ya wajinga.
And God cannot have pleasure in you if your work is to say and you don't do it.
Na Mungu naye atafurahia kama kazi yako ni kusema na ufanye.
We have also seen that our work can be destroyed.
Na tumeona pia katika kazi yetu itaweza kuharibiwa.
We can miss work.
Tunaweza kukosa kazi.
We can miss opportunity.
Tunaweza kosa nafasi ya kazi.
Our things can go haywire.
Vitu vyetu tunaenda kusambaratika.
The works of our heart.
Hata kazi ya mikono yetu.
What is the work of your heart?
Kazi ya mikono yetu ni nini?
Is anything wrong there?
Ni kitu chochote kile ambao unafanya katika maisha yako.
Go back into your life. Is there anything that you have ever vowed to God and you have never made it?
Ni kitu ambacho unafikiria utafanya kufanya.
The book of James chapter 5 verse 12.
Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 12.
The Bible says, above all, my brethren, do not swear.
Biblia inasema juu ya yote, ndugu zangu, usiwahi kutoa nadhiri ama kuapa.
Read, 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 read. James, ndio yenu iwe ndio, Na sio yenu, let your yes be yes and your no
Iwe sio,
No.
be no.
msije mkaangukia hukumu.
Musije mkaangukia hukumu.
Hukumu.
Somebody say amen. So what does the Bible here say?
Biblia hapa inasema nini?
That above all, my brothers,
Nataka ndugu zangu, juu ya yote yale, msiape
do not swear. Swear is like vowing,
ni kuapa
either by heaven or by earth or by any other oath.
mbinguni ama na katika dunia ama kwa kitu kingine chochote kile.
But let your yes.
Awacha ukweli wako uwe ukisema ndio Bwana, nitafanya hivi,
If you say yes to the Lord, that I'll do this, that I promise to serve you.
nimekuahidi kwamba nitakutumikia.
When the pastor asks you for something, and you say yes, I'll do it, do it.
Watu wachungaji watafuta kitu mimi nimesema nitafanya hiyo, na uifanye.
Let your yes be yes.
Wacha
Let your no be no. Kuna watu wametusumbua hata hapa.
haya
Wanasema watafanya. Wanasema tutafanya hii. No, ananyosha mkono, pastor ndio nitafanya hiyo, lakini hawafanyi. Let your yes be, let your no be.
wacha
Then be not be quick, lest by your mouth you are destroyed. Your works is destroyed.
kazi yako isije ikaharibika.
So let your yes be yes.
Wacha la yako kweli wako.
If you are not able to do, say no.
Kama hutaweza sema tu sitaweza.
If you are able today to do, say yes.
Kama utaweza ufanye leo,
So that you may not fall under condemnation.
ndio usiingie katika mambo ya kuhukumiwa.
When you say something that you don't do it, you fall under condemnation.
Kama unaposema kitu na ukose kufanya, unaingia kwenye hukumu.
You feel that you are condemned because you said before God and you are not able to do it.
Utafikiria kama umehukumika, kwa sababu wewe ulitoa mbele ya Mungu na hukufanya hivyo.
So whenever you say yes, let it be yes.
Kwa hivyo ukisema ndio na iwe ndio,
When you say no, let it be no.
ukisema la na iwe ndio la.
Somebody say amen.
Unasema
Don't swear, don't vow.
hata usijaribu hata kutoa nadhiri ama kuapa.
Either by heaven or things of heaven or by the things of the earth.
Kuapa na mbingu, vitu vyote ambavyo ni vya mbingu, hata kama ni mambo ya dunia.
Praise the Lord. Let your yes be, let your no be no. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
So that you don't enter into condemnation.
Ili ndio tusiingie kwenye kuhukumiwa.
You feel that you are condemned.
Utajisikia kama umehukumiwa.
Whenever pastor says something, unaona ni kama hilo lilikuwa umesema na hukufanya, ni kama anajua.
Mchungaji akisema kitu,
By the way, hata sikumbuki kile ulifanya, hata sikumbuki kile ulisema na hukufanya, hata sikumbuki, but there is one, yourself, the Holy Spirit, and ABCD.
unaona kama kuna wewe na Roho Mtakatifu.
But we are going to change from today. Somebody say amen. So when we are able to say yes, let it be yes.
Bwana asifiwe. Ukisema hapana na iwe ni hivyo.
Usipendeshe pastor.
Don't please anybody.
Usiogope watu waseme watasema namna gani na sisemi.
Actually, please nobody except God.
Be, look to your neighbor, mwambie, be yourself.
Angalia jirani yako mwambie wewe.
Don't go by the multitude. Be what you are able to do, do it.
Usiangalie umati. Kama utaweza kufanya na uifanye.
Some of you have vowed to do work for the Lord, to be faithful, to be coming to church early, to be doing some other work.
Wengine wengi tumeapa kufanya kuwa waaminifu, kuja kanisani mapema, kufanya kazi hata zingine za hapa kanisani.
Don't say something that you are not able to fulfill, so that you may not fall under condemnation.
Usifanye kitu ambacho hautatimiza, ndio usiingie kwenye hukumu.
Deuteronomy 23,
Kumbukumbu la Torati 23.
23, verse 21 to verse 23. The book of Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, the Old Testament. If somebody is there can read for us, chapter 23, verse 21 to verse 23. That if you make a vow to the Lord your God, you shall not delay to fulfill it. For the Lord your God will surely require it of you, and you will be guilty of sin. You shall be careful to do what you pass your lips. You have voluntarily vowed to the Lord your God what you have promised with your mouth.
Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako usiwe mlegevu.
Enda pole pole. Rudia tena.
Utakapoweka nadhiri
Utakapoweka nadhiri
kwa Mungu wako
kwa Mungu wako,
usiwe mlegevu katika kuiondoa.
sio kwa pastor, sio kwa bishop. Unapoweka nadhiri, unawekanga nadhiri kwa Mungu.
Ukiweka ukose kutimia is not an issue. Lakini unapoweka nadhiri, read tena.
Utakapoweka nadhiri kwa Bwana,
Utakapoweka nadhiri kwa Mungu wako usiwe mlegevu.
kwa Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa.
Watu wengi ni walegevu, na ninakemea roho ya ulegevu ili kuanzia leo hiyo roho isikuandame, usikae mpumbavu. Kazi ya mikono yako isiharibiwe, usiwe mlegevu. Ambia mwenzako, mwambie usiwe mlegevu. Yaani mlegevu ni kukaa regerege, kukaa ovyo ovyo. Haleluya, kukaa malenge malenge. Yaani kazi ya Mungu unalegea. Hata ukija kanisani unakuja tu kama umechoka, umeboeka. Wewe wachana na hiyo, usikae mtu mlegevu. Haleluya. Kama mambo ya Mungu tukae chapchap, tukae tumechangamka, tukae chonjo, sio kukaa kama umelegea. Yaani ni kama haukuwa na kitu kingine cha kufanya, umekuja ku waste time hapa, umekuja parking hapa. Hii sio parking, hii ni uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is not a social place for entertainment. Yaani pastor atuchekeshe, atutoe stress, tutoe pressure. Hapana. We in the presence of God. Tusiwe watu wamelegea.
Mlegevu,
Kutoa kwako kumelegea, kujitolea kwako kumelegea, mambo yako kanisani imelegea. Lakini wacha ifike kwa Gitati, hiyo kikundi yenu, hata hivi unakuta number one kwa hiyo mikutano, usipigwe penalty ya shilingi 500 ama 50. You are number one there, but in the church umelegea, umelegea. Nyosha mkono wako juu, sema sio mimi. Na roho ya kulegea usinipate tena.
Roho kulegea. Nipate.
Long number, roho ya kulegea kwa jina la Yesu.
Wrong number. Amen. Amen.
Area gani umelegea? Kujitolea kwako, mambo ya Mungu umelegea, sijui umelegea wapi, wajijua kule umelegea. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kile mtu apandacho ndicho avunacho, ama atakacho kivuna. Sasa ukilegea, naye Mungu alegee kwako, ulegee kwa Yesu, because Biblia inasema kwamba but God is faithful. Hallelujah. Continue reading.
Tulisema usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako.
Usiwe mlegevu. Kuna neno umeruka hapo, rudia.
Acha nisome kwanza mwanzo pale. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana, usiwe mlegevu katika kuiondoa.
Utakapoweka nadhiri kwa Mungu wako usiwe mlegevu.
Amen.
Kufanya nini? Kulegea nini?
Usiwe mlegevu kwa kuiondoa.
Kwa kuiondoa.
Katika kuiondoa, sorry.
Usiwe mlegevu katika, this is a continuous tense now and also in the future.
Kuiondoa.
Hello. Sasa utakapofanya nadhiri kwa Mungu usiwe mlegevu kwa kuiondoa. Hallelujah. Whenever you shall make a vow before God, make sure you remove it or you take it.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
For God your Lord.
hataacha kuitaka kwako.
Hey. Hey. Nilikuwa nafikiria Mungu ataisali. Kile uliahidi usifikirie ati Mungu ataiacha. Amesema hataachana nayo. Baba Imani, soma hiyo. Niona umekuwa mweusi. Baba Karo. Nasikia hiyo. Aha.
If you make a vow to the Lord your God,
Hiyo hata inafanya nasikia joto. Bwana asifiwe sana. Aha.
if you make a vow to the Lord your God,
If you make a vow before the Lord your God,
you shall not fulfill it.
you shall not fail to fulfill it.
For the Lord your God,
There is no option of failing. When you make it, you must fulfill it. You shall not. Wanasheria. You shall, the word shall It means a must. Mrs. Martini. Means a must. So you shall not fail. So there is no option for failing.
Hakuna nafasi ya kuweza kuanguka.
God has no option for failures.
Hakuna namna, there are two not ways, hakuna njia mbili ya hiyo.
Afadhali ukatae kulipa nyumba yako, but you don't fail to fulfill a vow that you have made before God. Because it is you and God.
Kwa sababu ni wewe na Mungu.
Continue reading.
For the Lord your God will surely require it for you.
For the Lord your God
Will surely require it of you.
will surely require it of you.
Kwamba hakika ataitaka.
How many vows is God requiring from you?
Na nadhiri ngapi ambazo Mungu anataka kutoka kwetu?
Ni ngapi? Ni ngapi Mungu ana require? Because the Bible says he shall require it.
Yeye ataitaka.
He needs it. He shall require it of you. And the Bible is saying, putting it a very strong term, he shall surely, without fail, require it.
Hata hakika
Wewe unaenda kwake kwa kitu fulani, naye unamwitisha hii, naye ana require hii kutoka kwako, sababu ulimwahidi, yeye atatimiza yake, wewe hujatimiza yake. Bwana asifiwe sana. And that's why he said that he sees you as a fool. Hallelujah. Sema mimi sio mjinga na sitakaa mjinga katika jina la Yesu.
natafuta. I don't in the name of Jesus.
So surely God shall require. So normally God, when you make a vow, is a very serious commitment.
Mungu lazima hiyo unajitolea kabisa kwa Mungu.
God shall require it out of your life.
Mungu ataitaka kutoka kwa maisha yako.
He shall require it out of your life.
Yeye ataitaka kutoka kwa maisha yako.
Umemaliza hapo?
And you will be guilty of sin.
You will be guilty of sin.
You will be sin.
Utakuwa, soma na Kiswahili hapo Deuteronomy
23:21.
23.
Ndio nilisema hapa, Bwana anasema kwamba hata acha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Nayo hiyo itakuwa dhambi. Tutatubu. Bia nipa mwambie tutatubu hapa sasa. Kama itakuwa dhambi hii
Yeah, we need to repent.
hii tutatubu.
This one we shall repent.
Bwana asifiwe sana. Hii tutatubu. Umemaliza?
Yeah.
Up to 23. Praise the Lord. Bado. Soma 23.
You shall be careful to do what has passed your lips.
Yeah, ndio hiyo.
Aha, hiyo ulikuwa umeacha. Soma na Kiswahili.
Yaliyotoka midomoni mwako yashike
Ambia mwenzako yaliyotoka mdomoni,
mwako.
yaliyotoka mdomoni. Kuna maneno unaambiaga Mungu mingi inatokana midomoni kwako.
Mwako.
Be careful. Hata mbele ya watu kuna watu wanaongea, wanaongea, wanaongea. Kuna mama mmoja alinipigia simu kutoka ng'ambo, akaongea, akaongea mpaka simu ikawa moto.
Someone called from.
Siongei, nasema tu. Akaongea. Akaongea, simu ikawa moto. In fact, he talked more than an hour. Na anapiga simu kutoka ng'ambo.
Aliongea kwa saa moja kutoka ng'ambo.
Hachoki, haachi. Mpaka nikamwambia kuna kitu kingine nataka kufanya. Anaongea. Pia mwenzako sio unaongea sana. Be careful.
Kuwa kiasi,
You shall be careful. Soma there. That line, that's one. Baba Emmanuel.
You shall be careful to do what has passed your lips.
You shall be careful to do what has passed. Because if anything passed through your lips and you are not doing it, you must be. Hata hii corona ilisaidia watu wengine wamefuga nini?
Mask, eh? Tumefunga barakoa.
Oh, lakini tunatoa tena tunaongea tu. Mpokee maski ya kiroho wengine.
Hey, receive that mask in your heart, in the heart.
Bwana asifiwe sana. Tusiwe tunaongea sana na maneno hatutimizi.
Sana.
Praise the Lord.
Amen.
So you shall be careful. You shall be careful to do what has passed
Kwa hivyo tutakuwa Fanya tuyaseme.
Whatever is passing through your lips, hiyo mdomo yako, huh?
Yote tutakayotoa kwenye midomo.
Kile kimetokea hapo must be careful.
Ifike tuyafanye.
Why are you careful?
Kwa nini uangalifu?
Because that mouth of yours, kile unasemanga kinafanyikanga. Hiyo maneno unatoa, ukiongea mbaya, ubaya inafanyika.
Whatever you say hayo
Ukiongea failure, failure itatokea.
inatokea.
Kisema mtaisha nyote, utaisha na wao.
Wote.
Lakini sio mimi, mimi nitaishi. Be careful what you say.
You say.
Praise the Lord.
Amen.
For you have volunteered. Malizia hapo.
Yeah.
For you have voluntarily vowed to the Lord your
Nobody have forced you. It's by volunteering. You have done what?
voluntarily vowed to the Lord.
Eh?
You have voluntarily vowed to the Lord your God.
You have vowed before the Lord your God willingly. What you have promised with your mouth. Do it. Do it. Do it. Nobody forced you.
Sadaka ya hiari.
Uliinua tu mkono. Ulijifungia mahali maana mambo ilikuwa mabaya. Kazi ilikuwa imeisha, ukaambia Mungu, "Oi Ngai, ukinikumbuka Mungu, hii mtumishi wako nitafanya hii." Ulifanyiwa na ukasahau. Ulisahau. Ulisahau. Remember and be careful.
Please remember
Whatever passed through your
yote uliyopitia kwa mdomo wako na uitimize.
perform it. Perform it.
Uitimize.
Praise the Lord. Let us go to the book of Numbers.
Nenda kitabu cha Hesabu.
Numbers.
Kwa Kiswahili ni Hesabu.
Numbers
Bwana Yesu asifiwe.
30. Hesabu 30.
Thank you, Jesus. Hesabu namba.
Numbers 30. Let's read number 2.
Kitabu cha Hesabu sura ya 30
Let's read verse 2.
mstari wa 2. Nisome kwa Kiswahili. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake. Atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake.
Soma na Kiingereza.
If a man vows
If a man vows to the Lord,
a vow to the Lord, or swears and
or swear an oath, yes, yes,
to bind himself by a pledge, he shall not break it, he shall not break his word.
yes.
He shall do according to all that proceeds out of his mouth.
We are talking about vow.
Tuongea juu ya nadhiri.
And here Moses was telling the people of Israel that you vow and bind yourself to the Lord.
Na hapa Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli, mkitoa nadhiri na mkae katika
Remember to do what you have vowed.
mkumbuke mliosema mtafanya.
Remember to do exactly that.
Kumbuke mfanye kamili vile mlivyosema.
Don't fail to do it.
Msikose kufanya.
Praise the Lord. Because this is what the Lord has commanded. Verse 1. Read verse 1.
Moses spoke to the heads of tribes of the people of Israel, saying, "This is what the Lord has commanded.
Yes. Yes.
If a man vows a vow to the Lord, or swears an oath to bind himself by a pledge, he shall not break his word.
Yes. Yes. So you shall not break your vow, your word.
His word.
You should not break them. Praise the Lord. There are many things here I might not be able to finish by today, because today we have so many things we are supposed to do.
Kuna mambo mengi hapa,
But I'm talking about vow.
lakini tunaongea juu ya nadhiri hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. But before I conclude,
Lakini kabla sijamalizia,
let me talk a certain man and woman by the name Ananias and Sapphira,
wacha niongee juu ya mtu mmoja anaitwa Anania na bibi yake Safira,
so that I show you the seriousness of a vow.
ili ndio tuone umuhimu ya kutoa nadhiri.
Then after the dedication, I shall continue with this teaching of a vow.
Na baada ya kuweka wakfu nitaendelea na hii fundisho la nadhiri.
And you should listen to this.
Kwa hiyo usikize haya
And you should be attentive to that.
na muwe mwa kusikiza haya, kwa sababu
Because some of you that have been going for generational curses and those curses, they are not, might be, that's not the problem.
kuna wengi ambao
The problem is the vow that you made.
Ili ndio muweze kujua wale ambao wanaweza kwenye maombi ya
Might be why your things are not working because of the vow that you made and you never fulfill it.
huenda ikawa kwa sababu nadhiri ulitoa na hukufanya ndio mambo yanakufuata nyuma yanakufuata.
Let us jump to the book of Acts 5 verse 1.
Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume.
There was a man by the name Ananias.
Jamaa mtu mmoja alikuwa anaitwa Anania.
He married a wife called Sapphira.
Bibi yake akaitwa Safira.
And the Bible says they sold a piece of land,
Biblia inasema wakauza kipande cha shamba, sehemu ya mali yao.
a piece of property. And these were a very serious couple. They sold it together. They were united.
Na hawa ni watu ambao walikuwa wamejitolea kabisa.
The way the Bible puts it, as if they are very loyal to one another.
Na Biblia inaonyesha kwamba walikuwa wamependana na washikana pamoja.
The Anania never sold by himself.
Anania hakukuwa tu anauza peke yake.
But they said together with the wife, they agreed that we are going to sell this piece of land.
Walikubaliana na bibi yake kwamba watauza hili sehemu la shamba.
We are going to sell this property.
Ati watauza hili sehemu ya mali yao.
And the Bible says, and with his wife knowledge,
Na Biblia inasema kama bibi yake akijua,
he kept some of the proceeds and brought only a part of it.
akaficha ni sehemu ya mali yake na akaleta tu nusu ya pesa.
And they had promised God.
Na walikuwa wamemwahidi Mungu.
The property was theirs.
Na unajua hiyo mali ni yao.
The money was theirs.
Mali ni yao.
But they made a vow.
Na wakatoa nadhiri kwa Mungu.
If we sell this land, we shall give it to the Lord.
Tukiuza sehemu ya hili shamba yote tutaipatia Mungu.
God, when we sell this, it is yours.
Tutakapouza hii Mungu ni yako.
We shall bring it to the man of God.
Sisi tutamletea mtumishi wako.
We shall take it to the church.
Tutaipeleka kwenye kanisani.
The pastor was not there.
Mchungaji walipokuwa anatoa nadhiri hakuwepo.
It is only him and the wife.
Ni yeye na bibi yake.
And they were discussing, my honey, the way the Lord has blessed us with many property, let us sell this one and we promise God we shall give it to him.
Nao walikuwa wanaongea, na wanasema mpenzi wangu, mnajua Mungu ametubariki. Mali ni nyingi. Hebu tuuze hii moja. Na tumwahidi Mungu tutamtolea yote.
Maybe they were business, they were land sellers or property dealers.
Huenda ikawa kazi yao, labda kazi yao ilikuwa ni kuuza mashamba.
Maybe they wanted to sell other properties, and they told God, God, if you make us sell another land, this specific one, we shall give it unto you.
Labda walitaka kuuza hili shamba. Wakasema hivyo, ukitufanya tu hii ambayo tunaongea juu yake, sisi tutakutolea kila kitu, tutatoa tukupatie.
Everything, Jesus, we shall give it unto you. And they said, amen.
Na wakasema amina.
And God is faithful.
Na Mungu unajua ni mwaminifu.
The buyer came with the mnunuzi akaja with the money.
Wakati ukafika, mnunuzi akafika na akawa na mali na pesa, na walikuwa na makubaliano.
And they had an agreement. The Ananias side and the wife side also, and the buyer side.
Kuna ule upande wa Anania, kuna upande wa bibi yake, na hata ule mwenye nayo
And the title was given. The buyer gave the money.
mwenye kununua akatoa pesa
Hello. And they counted the money.
na akahesabu, aliona ai, hizi zote ai mingi sana hii,
Yeah, akaona hizi ni mingi sana. Hii pastor atakula hii yote yake. Na hakuna kitu atafanya, ni kuhubiri tu.
ai kuhubiri tu pale, toa hii ni mingi sana.
Hii yote anahesabu inaingia milioni, nipelekee pastor.
Anarudia tena No, this is too much for one person.
Hapana. Haya asa gutikirie.
It can't work like that.
Pastor ni kali nene.
Kazi yake tu hiyo ni mingi.
Anakula zile zimelimwa.
Yote.
Hello. Anania and Sapphira wakaona ni mingi sana.
Ananias and Safira wakaona okay.
Yaani pastor is not worth 1 million or 2 million.
Mchungaji astahili hizi pesa ni nyingi sana kwa mchungaji kuchukua.
Kwani anafanya nini?
Ni nini achukua? If you don't give him, what will happen?
God will understand.
Our God is an understanding God.
Furthermore, tuko na mtoto unataka kulipia school fees.
After all, we lose our responsibility.
Hatujalipa rent na ile ingine hatujauza. God is understanding God.
Mungu anaelewa yote.
Amen.
Amen.
Na wakagawa, keka kwa bahasha, wakaandika our pledge.
Yote pledge.
They bring it to the altar.
Na wakaileta kwenye hekalu.
Read what happened, Baba Imana.
From verse number 1. But a man named Ananias, with his wife Sapphira, sold a piece of land, and with his wife's full knowledge,
But a man named Ananias, with his wife Sapphira, sold a piece of land, and with his wife full knowledge,
he kept back for himself some of the proceeds
some of the proceeds, some of the money he kept back. Na mke akamwambia ni sawa, achana pastor.
and brought only a part of it.
Hiyo pastor achana naye. Apostle achana naye. Atauza yake. Hii ni yetu. Na Mungu anajua. Aha.
And brought only a part of it.
Kwa mama nyinyi,
You ladies,
usikubali mzee akupotoshe.
sometimes stand on your own.
Wababa nyinyi, Msikubali wa mama wapotee.
You understand on your feet not.
Badala mama aonyeshe mzee njia, anaungana na yeye wapotee. Aliahidiwa labda kununuliwa kirinda ya Christmas. Continue reading.
And brought only a part of it.
He brought a part,
Of it.
but the land was there. The whole of it was there. But he sold the property.
Yes, kila kitu ni zao.
He brought a part of it.
Akauza sehemu na akaleta tu sehemu ya mali ambayo aliuza.
Continue.
And laid it at the apostles' feet.
He brought it to the apostles' feet.
Akaleta kwenye miguu ya mitume.
But Peter said,
But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie the Holy Spirit
Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and to keep back for yourself
and keep back for yourself proceed of the land, while it remained unsold?
the proceeds of the land? While it remained unsold, did it not remain your own?
Did it not remain your own?
After it was sold, was it not at your disposal?
After it was sold, was it not at your disposal?
Why is that you have conceived that this? Why is it that you have conceived that this thing in your heart?
Aha. You have not lied to men. Continue.
You have not lied to men, but to God. When Ananias heard these words, he fell down and breathed his last.
He died.
And great fear came upon all who heard it.
And fear came about all who?
Heard it.
So you can die. Ananias,
Alikufa. Anania akafa.
your business can die.
Biashara yako pia inaweza ikafa.
Your work can die.
Kazi yako pia ife.
Your thing can die.
Mambo yako yote itakufa.
Praise the Lord.
Sio.
Don't keep what you have promised the Lord.
Usifanye usiweke mahali.
The Lord is faithful.
Unajua Mungu ni mwaminifu.
There's another woman by the name Hannah, the mother of Prophet Samuel.
Kuna mama mwingine jina lake ni Hana. Mama yake Nabii Samueli.
She was insulted by the other, by her partner,
Yeye alitusiwa na mama ambaye walikuwa pamoja.
Mke mwenza.
Mke mwenza yake.
She was insulted and she was bitter in her heart.
Alikuwa anatusiwa kila wakati. Naye akawa na uchungu mwingi ndani ya moyo.
And she made a vow before God.
Na akatolea Mungu nadhiri.
If you give me a child, a male child, I'll donate him to the church.
Ukinipa mwana, msichana kijana, yeye nitamtolea kwa kanisa.
I'll donate him to your work.
Nitamtoa akamfanya kazi ya Mungu.
I will not give, as long as I see him in the church, I have no problem.
Bora tu nimuone kwenye kazi ya Mungu nitatosheka.
And God was faithful.
Naye Mungu akawa mwaminifu upande wake.
Alimpatia mtoto na akazaa Samueli.
Akampa hiyo kijana. Yes.
Na tunaona ukienda pale ya kwamba yeye alimshika akampeleka kwa mtumishi wa Mungu na akamdonate kwa kanisa and became a great prophet.
Mtumishi wa
God was faithful. And after that, God blessed her with other 7 children.
Mungu. Mungu akambariki na wana wengine hata 7.
She was faithful.
Kwa sababu yeye alikuwa mwaminifu.
She was faithful.
Akawa mwaminifu huyu mama.
God was also faithful.
Mungu naye upande wake ni mwaminifu.
Praise the Lord.
Bwana.
I'll continue from there next time.
Tutaendelea kutoka hapo wakati ujao.
When you make a vow, fulfill it.
Wakati unapotoa nadhiri, wewe timiza.
Don't keep it.
Usiiweke.
God will require it out of you.
Mungu hataiacha kutoka kwako.
How many vows is God requiring from you?
Ni nadhiri ngapi mfanya Mungu anahitaji kutoka kwako leo?
Hallelujah.
Haleluya.
So what we are going to do, that we are going to repent.
Hivi tutakayoenda kufanya, tutaenda kutubu.
Then we shall give it to him that requires.
Alafu tutampatia kile chote ambacho,
Because the Bible says, surely God shall require it out of you.
kwa sababu bila shaka
Whether you repent, he will still require it.
Mungu bado anahitaji hayo yote.
In the name of Jesus. Let us stand up on our feet.
Hebu na tusimame tuongee juu ya nadhiri.
We are talking about vow. How many vows have you made?
Ni ngapi umeshatoa wewe?
Be careful.
Uwe mwangalifu sana na uwe uchunge sana.
Be careful. God bless you, Pastor. So be careful to fulfill your vow. Those who are watching us wherever you are, we are talking about vow. Tulikuwa tukinena kuhusu nadhiri. Una nadhiri umeweka kwa Mungu hujaitimiza, lakini Mungu ametutia moyo ya kwamba atalikwaya kile tumetaja mbele yake mikononi mwake. Uliahidi utasimama na huyo mtumishi wa Mungu kule unataka kanisa, lakini hata wa leo ulihama kanisa na ndiposa hata umekaa kwa nyumba. Bible inasema Mungu atahitaji kutoka kwako. Hata ukitoroka, Bible inasema Mungu hana raha na wapumbavu, wale ambao Mizi vow lao. Wewe pia you made a vow to follow Jesus. You have gone back, but he's still calling you. He's faithful to forgive you. Then we continue with the journey. You are not also been born again. Like to make the vow to follow Jesus. He's faithful to fulfill all his vow on his part in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo hujaokoka, ungetaka Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Kuokoka ni kuachana na dhambi na kubadilika na kuwa kiumbe kipya, na jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kama ungetaka kuokoka na kumfuata Yesu na uweke hii nadhiri ya kumfuata, ataandamana na wewe, maana anasema nimesimama kwenye mlango nikibishabisha, atakayesikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia ndani yake nile na ninywe pamoja naye. Ningetaka urudie maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, uniokoe, unisamehe dhambi na makosa. Naweka hii nadhiri, nitakufuata siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu, kalia kiti cha maisha yangu, nimekaa kiti ya nyuma, uniongoze katika maisha haya. Asante kwa kunisamehe na kunifanya mwana na mtoto wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeokoka. Amen. God bless you. Umeokoka, tafuta kanisa lililo karibu nawe. If you happen to come from Nairobi, we are located at Jogoo Road, off Jogoo Road, between Botera Estate and Government Quarter. Join us and the Lord will bless you. If you have got any prayer request or any need, send us an SMS through that number on your screen. God bless you. Until next time, shalom. It's your pastor, Apostle Alex Kungu of Maximum Restoration.